Wakizungumza wilayani Babati katika kikao kazi cha kujadili haki za wanawake na ushirikishwaji katika ngazi za maamuzi, wanawake hao wanapaza sauti zao.
Kuhusu masuala ya ardhi kwa upande wa wanawake, wanawake hawaheshimiki kabisa kuhusu masuala ya ardhi, na wanawake hawathaminiwi kabisa kuhusu masuala ya ardhi. Inapofika suala zima la masuala ya ardhi, mfano labda ni mirathi, wazazi wamefariki, mwanamke huwa anadhulumiwa sana. Wanaume huwa wao wanajifanya wao ndio wamiliki au ndio warithi halali wa mali za wazazi, hususani upande wa ardhi.
Afisa mradi wa haki za wanawake katika mazao ya kilimo na ufugaji kutoka shirika la KUSITA anaeleza lengo la mradi huo.
Tumeamua kufanya huu mradi ili angalau huyu mwanamke anufaike. Tutoe elimu, tuwawezeshe wote, mwanamke na mwanaume waweze, hii elimu ikiwafikia baadaye, angalau mwanamke ashirikishwe katika kufanya maamuzi na kupewa, na angalau pia anufaike na hiyo ardhi au mazao ya kilimo pia.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mji wa Babati Januari Rafaeli pamoja na mkuu wa idara ya kilimo halmashauri ya mji wa Babati Daniel Luther wanaeleza njia bora za kupambana na ukatili katika jamii.
Tukitoka hapa sasa kama KUSITA na sisi kama serikali na watu wengine, tufikirie sasa kwamba tunaingiaje huko kwenye mashamba darasa ili tuweze kufikisha vizuri hiyo elimu tunayoisema na iwe na tija, kwa sababu tutakuwa tunafanya vitu viwili kwa pamoja. Tunapigana na umaskini kwa kuongeza uzalishaji na tija, na at the same time mashamba darasa yale yanakuwa platform pia ya kuzungumza masuala ya haki za binadamu.
Ili tuweze kubadilisha umaskini, tupeleke elimu hii pamoja sambamba na shughuli ya uzalishaji, pamoja na kujenga elimu itakayotusaidia kwenye uzalishaji.